Na nimeshakwambia bwana kwamba mimi hapa ninachohitaji ni mapene tu. Yaani hakuna kingine zaidi ya hichi ndicho ninachohitaji mimi. Alafu tambua kabisa mimi kazi sina sasa hivi, nipo. Wewe unafikiri mimi nitaishi vipi yani? Nitakaaje?
Si unaishi hapa ndani kwangu na ninakuona. Ndio kama hivi.
Hebu kaa ukijua kabisa kwamba mimi ni mtoto wa kiume bwana. Na sina kazi. Unafikiri nitoke hapa nizunguke zunguke babani huko sijui nitembee tembee na gari nije nipate ajali nimgonge? Nitatoa nini cha kumlipa?
Tena kama mimi ndio traffic na kukamata na kufuta na leseni nachukua kabisa.
Hivi umesahau kwamba ile gari tulifanya kama private. Tuka mimi na wewe tunatembea tu hadi hesabu sasa tunashindwa kupeleka kwa bosi kule kwa ajili yako wewe. Umesahau hivyo?
Mwanaume kidhaa we, mwanaume mara kidhabi.
Kashaulo, Kashaulo.
Nini sasa? Mbona nakimbizwa kimbizwa kama nani? Nitakuwa siji tena mimi hapa.
Na usije. Ina maana kukuleta ndio imekuwa shida?
Au waniamsha kwa sababu nile chakula, manake siku mbili tatu hizi naona nimenenepa.
Mwenzako akapiga simu. Mwenye nyumba akapiga simu, anasema yuko airport anakuja leo. Kwa hiyo hapa ndio ufanye fanye tena uondoke kabla hajakukuta. Umenielewa vizuri?
Sasa wanifukuza makubwa. Yaani anzie wapi unavyotaka wewe?
Kuanzia hapo ulipofanya kama choo, hayarudisha pana vinavokaa, kisha ufanye uondoke zako.
Amesema dakika ngapi au masaa mangapi? Amesemaje haswa?
Kashaulo hajasema muda, umenielewa? Kisha sema yuko airport. Unamjua vizuri yule mwanamke. Huenda akasema hivyo lakini muongo, usikute hata yuko nje ya geti hapo. Hebu fanya fanya haraka basi upate kutoka.
Gaie kiasi cha pesa. Yaani sio kama nafanyia mchezo. Dharura mwanangu. Na dharura imenifika hapa. Nistiri mwanangu Tima.
Kama kiasi gani?
Yaani kiasi chochote mwanangu ulichokuwa nacho. Maana mimi sijui mfuko wako. Lakini hata kama una 200,000, sio mbaya. 200,000 tu.
Unataka kwenda holiday? Mama, 200,000 zote?
Mimi ndo mambo ambayo siyataki ya Tima. Kama unayo nisaidie mwanangu. Nisaidie Tima.
Sawa.
Kwa kina nani? Sio dada yako, sijui nani kule. Si ndio unapokunywaga chai wewe ama?
Mimi nakunywa chai kule nikiwa nimelala kule. Leo nimelala huku, nitoke huku tena nikanywe chai kule. Kibibi.
Kiukweli sina muda wa kupoteza. Yaani nimeshavaa tayari. Unataka niingie jikoni nikaparangane na masufuria? No.
Kwa hiyo mimi nitoke hapa niende kazini nikiwa na njaa, au nitoke hapa niende sehemu yoyote nikiwa na njaa, watu waniulize tu mbona una njaa, niseme kibibi alikuwa.
Sijui wewe utawajibu vipi. Umenielewa? Alafu sikiliza, mimi maneno na wewe sitaki. Mbona sitaki kugombana na wewe jamani Chidi? Ha? Kwanza nikuulize, unajua maana breakfast wewe? Maana halisi ya breakfast ni kuchemsha chai, I mean maji, chukua tea bags zile pale, koroga sukari, kunywa. Hiyo ndio breakfast. Ama ulikuwa unataka mimi nikuandalie karamu hapa mezani?